Kwa miaka mingi klabu kubwa za soka nchini Tanzania, Simba na Yanga, imekuwa ni ngumu kuzitenganisha na siasa za Tanzania. Hii ni kwa namna wanasiasa wanavyotumia vilabu hivi viwili vikubwa vya Kariakoo jijini Dar es Salaam ama kama daraja la kufikia malengo yao ya kisiasa, ama vilabu hivi viwili vinavyowatumia wanasiasa na siasa kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Ukiacha wanasiasa wakiwemo marais na viongozi wakuu kualikwa katika michezo viwanjani na shughuli nyingine za klabu, wapo wanasiasa waliotokea katika michezo na kuusaka umaarufu na maslahi zaidi kupitia Yanga na Simba, au klabu kuwatumia wanachama wao walio maarufu kwa kuwapa nyadhifa kwa shabaha fulani fulani. Hawa ni baadhi yao. Mohamed Dewji, huyu huyu Mo wa Simba, ni moja kati ya viongozi wa ngazi za juu zaidi ndani ya klabu ya Simba, lakini Mo aliwahi pia kuwa mbunge wa jimbo la Singida mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Juma Kapuya aliwahi kuwa waziri katika wizara tofauti ikiwemo ya kazi, vijana na michezo, pia wizara ya ujenzi. Ni mwanachama maarufu wa Simba. Mohamed Misanga, huyu alikuwa katibu mkuu wa Yanga miaka 1970, baadaye alikuwa mbunge mkoani Singida. Misanga ndiye aliyetangaza majina ya wachezaji waliofukuzwa na Yanga mwaka 1976 baada ya mgogoro mkubwa ulioikumba klabu hiyo. Wakati huo Mohamed Misanga alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Waziri wa zamani wa afya, pia wakati fulani waziri wa michezo, Philemon Sarungi alikuwa mwanachama mwaminifu wa Simba, kama alivyo waziri wa sasa wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mwanachama maarufu wa Yanga. Waziri mkuu wa sasa Kassim Majaliwa ni mwanachama na mtu wa karibu wa Simba. Amesikika mara kadhaa akitamba kwenye hotuba zake bungeni na hata sehemu nyingine, na ndiye aliyetoa sifa na kuwaita Simba wenye nchi, huku Yanga wakiitwa wananchi. Hana tofauti na waziri wa sasa katika ofisi ya Rais kazi maalum George Mkuchika, ambaye aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Yanga. Ismail Aden Rage aliwahi kuwa mchezaji, katibu mkuu, pia mwenyekiti wa Simba. Kutoka kwenye mpira aligombea na kushinda ubunge wa Tabora mjini mwaka wa 2010. Naye Mama Fatma Karume amekuwa kwenye baraza la wadhamini wa Yanga kwa miaka mingi. Huyu si mwanasiasa wa kuchaguliwa, lakini kwa kuwa ni mjane wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Mzee Abeid Aman Karume, sauti yake inasikilizwa na wanasiasa na watu wengine. Je, ni upande upi unaonufaika zaidi? Ni vilabu hivi au siasa na wanasiasa? Tupe maoni yako hapo chini.